Biblia inasema jambo moja la kipekee, ile Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 7, Biblia inasema namna ya kwamba Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Ukisoma ule mstari wa 6 anasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako. Moja, mbili, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akauficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Ndio maana ujue kwamba Mungu hazoeleki. Biblia inasema mpaka Musa akaogopa kumwangalia Mungu. Kwa nini aliogopa kumwangalia Mungu? Kwa sababu Musa aliambiwa na Mungu, mimi ni Mungu wa Ibrahim, lakini pia ni Mungu wa Isaka, lakini pia ni Mungu wa Yakobo. Kwa Musa alijua habari za Mungu wa Yakobo ni Mungu wa namna gani, na Musa alijua Mungu wa Isaka ni Mungu wa namna gani, na Musa alijua Mungu wa Yakobo ni Mungu wa namna gani. Kwa Musa alipokuwa anajiliwa na Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo, Biblia inasema Musa akaogopa. Lakini ulikuwa ni ujio wa Musa, ulikuwa ni ujio wa Mungu juu ya Musa. Maanake Mungu alikuwa na ajenda ya kuokoa wana wa Israeli, na wana wa Israeli walikuwa ni wana ambao walikuwa wanaishi Misri, ambao hao walikuwa wametoka kwenye kizazi cha Yusufu ambaye alikuweko huko kabla Jaffa, alikuweko huko Misri akiwa chini ya utawala wa mfalme Farao. Maanake alikuwa huko anamiliki kila kitu, na huko ndiko ambako Yakobo pia alikuweko, huko huko alikuwa anaishi. Wakati kipindi kimeisha, amekufa Yakobo, ndipo kipindi kikafika cha Yusufu, naye Yusufu akafa. Kizazi cha Yusufu chote kikawa kimekufa, na kizazi kilipokufa wakabaki wana wa Israeli. Wale wana wa Israeli ni watoto wa Israeli ndio ambao walibakia Misri, na wakati wamebakia Misri, huko kukainuka mtu mmoja anaitwa Farao wa pili, manake asiyemjua Yusufu. Kwa alipoinuka mtawala asiyemjua Yusufu, Biblia inasema ya kwamba huyo alikuwa ameinua sheria ya kwake ya kwamba kuna wana wa Israeli wako kwenye nchi yetu hapa. Sasa hawa ni wageni, tuanze kuwatesa, tuanze kuwaonea, tuanze kuwapiga, tuanze kuwafanyisha kazi za kutosha. Maana Biblia inasema Mungu aliwajalia wana wa Israeli katikati ya nchi ngeni ya Misri, wakawa na nguvu kuliko wa Misri. Mungu aliwajalia wana wa Israeli wakawa na uwezo kuliko wa Misri, wakawa na nguvu kuliko wa Misri. Biblia inasema wakazidi kustawi katikati ya dhoruba, wakazidi kustawi katikati ya mashambulizi, wakazidi kustawi katikati ya malezi, wakazidi kustawi. Bado hapo, manake huyu Farao alishauri akasema, hapana, wawezi wakiendelea, wakizidi kuendelea hawa baadaye wanaweza kutufukuza wenyeji. Sasa tuwafanyie jeuri. Wakawatumikisha. Walipowatumikisha kwa kazi za utumwa, kwa kazi mbalimbali, wakateseka. Nao walikuwa wanalia, maana maumivu yanaliza, mateso yanaliza, dhoruba inaliza.